Ni pilkapilka za vijana katika eneo gatuzi la Subukia, kila mmoja aking'eng'ana kuweka kitu mfukoni.
Na mtazamaji wa runinga ya KENSMEDIA, nimekutembeza katika Nakuru City ambako nimekuja kuwajulia vijana hali, nijue jinsi maisha inavyowaendesha endeshaje, na hapa nitazungumza naye ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Ken.
Aiya, ya, anaitwa Ken, eh? Tumepatana na Ken mwingine. Hebu tueleze ni vipi maisha ya sasa yanakupeleka kando na maisha ya hapo awali, kulingana na gharama ya maisha imepanda, mafuta, bei ya bidhaa imeongezeka. Ni vipi imekuathiri wewe kama kijana?
Maisha kwanza imekuwa ngumu, si kama vile ilikuwa kitambo, hasa katika hizi bei.
Kulikuwa na huu mswada wa BBI kule katika koti la juu, Supreme Court. Wewe kama kijana ni vipi BBI ilikuwa inakusaidia? Ulikuwa mmoja wa kushirikiana na BBI ama ulikuwa unaipinga?
Kwa BBI nilikuwa mmoja wa kuishirikia.
Aha.
Sasa ingawa waliangusha, lakini after election watapiga, naona kama itarudia, watarudia hiyo nini BBI.
So kulingana na wewe BBI ipo imetulia tu.
Chini ya maji itarudi.
So itarudi ichipuke. Ni vipi BBI ilikuwa ya manufaa gani kulingana na wewe, manake umesema unaiunga mkono?
Nilikuwa naunga mkono kwa sababu naona venye hizi mambo na tuseme kama Raila na Ruto, unaona na kuna wengine. Sasa najua hii Kenya si ya mtu mmoja. Sasa kama wangeshirikiana, tuseme waongeze hizo maviti hizo kama nini prime minister ilikuwa ama kama hizo, unaona ingesaidia watu wengine akina Kalonzo na wengine.
Eh, iko Prime Minister. So shukrani sana mtazamaji, hebu tuzungumze na mwingine. Njoo njoo ndugu. Na mtazamaji wa runinga ya KENSMEDIA, oh, naona kuna mwingine hapa. Vipi kaka?
Poa sana.
Karibu ndani ya runinga ya KENSMEDIA.
Asante.
Hebu ambie jina lako alafu
Kwa majina ni Shadrack Karanja kutoka eneo la Subukia.
na hebu ni vipi kulingana sasa ni kwamba kwa kila mtu gharama ya maisha imepanda. Hebu tueleze ni vipi kulingana nawe, ni vipi maisha ya sasa ni tofauti na maisha ya kale?
Kulingana na maisha ya kale, mambo yalivyokuwa, mambo yalikuwa sambamba kuliko wakati huu kwa sababu unavyoona siasa zinavyoendelea, basi wanaleta mambo zingine ambazo hazipelekani na maisha ambayo vijana wa siku hizi wanahitaji kuishi. Naam, basi ambapo waliweka gharama ya juu ikapanda juu, basi vijana wakaweza kufinyiliwa, makazi yakaweza kukosekana, vijana wameingia katika mihadarati, yani wakakosa kazi za kufanya, na basi maisha yakawa mazito kwao, wakashindwa kukidhi mahitaji yao.
Hiyo mmoja wapo.
Na kulikuwa na huu mswada wa BBI kule katika koti kuu la taifa. Kulingana na wewe, hii BBI ilikuwa inakufaa wewe kama kijana?
Zi, hapana. Ilikuwa BBI ni mpango ulivyotengenezwa na serikali ya Uhuru, na ndiposa waweze kutengeneza nafasi za kazi kwao kwa viwango vya juu. Basi wanatufinyilia sisi ambao tuko huku chini.
Na kuna huu mswada sijui kama katika kaunti zingine hili tatizo lipo, lakini humu sijui kama nasikia kuna kwamba hakuna mafuta ya petroli. Humu Subukia kuna mafuta ya petroli.
Hamna hata kidogo.
So serikali itende jambo lipi lifanye? Tazungumza. Mtazamaji wa runinga ya KENSMEDIA, vijana sasa ndio wanachapa kazi wakisema kwamba gharama ya maisha imepanda. Je, kipi kitendwe, kipi kifanywe ili kuhakikisha kwamba haki ya vijana imetelekezwa? Langu jina ni Ken Kimani.